Naamini TAA nchini mna uwezo wa kusimamia miradi ambayo inapaswa kama serikali ninyi ndio msimamie. Na kwa maana hiyo wizara inakusudia miradi yote ya ujenzi wa viwanja vya ndege nchini msimamie ninyi TAA. Kama kuna makosa yalifanyika huko nyuma, tafsiri yake tusiyafanye sasa, kwa kuwa tumeshajifunza sasa, si ndio? Ndio maana huenda mlitolewa hiyo nguvu ya kupeleka mamlaka nyingine. Lakini ninyi katika utaratibu wa kawaida, ninyi ndio mnaojua taratibu na ninyi ndio mnakaguliwa na ninyi ndio mko chini ya ICAO. ICAO viwanja vyote nchini na duniani viko chini ya ICAO. Kwa lugha nyingine, ninyi ndio mnajua ile miongozo kwamba kiwanja cha ndege ili kiwe kinahitaji requirement za namna gani. Na ndio maana serikali katika miradi yote ijayo kwa mwaka wa fedha ujao, nina hakika mtaanza kusimamia TAA. Mjipange, uwe dira, uwe nuru ya kufanya customer care katika uwanja wako ifanye kazi vizuri, kwa sababu viwanja vyetu ni malango ambako wateja mbalimbali wa ndani ya nchi na nje ya nchi wanafika katika viwanja vyetu. Kwa hiyo natoa rai hii pia kweli kwamba customer care ya kuhudumia wateja wetu katika viwanja vyetu iongezeke zaidi, maana ile ni biashara. Kiwanja ambacho kinafanya vizuri, tafsiri yake hata customer care pia ni kubwa, si ndio ndugu washiriki? Lakini ukiona customer care ni ndogo, tafsiri yake basi hata abiria wanaweza wakawa hawa opt kuja kupanda ama kutumia kiwanja chako.